Gilly Bonny Online TV.
Poleni na majukumu na poleni kwa kusubiri. Kwa majina naitwa Pamela Masai. Wengine wanapenda kuniita mhandisi Pamela Masai kwa sababu mimi ni engineer. Lakini leo nimesimama hapa mbele yenu kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kada mtiifu wa chama ambaye nimejiunga kwenye chama hiki toka mwaka 2007. Nimewaiteni hapa mbele ya kadamnasi hii mnayoiona kwa dhumuni moja tu. Kama mnavyofahamu, ndani ya chama chetu sasa hivi tuko kwenye zoezi la uchukuaji na urudishaji wa fomu kwa ajili ya nafasi mbalimbali za watu wanaotaka kuingia kwenye uongozi kitaifa. Na mimi kama mwanachama ambaye ni mwanachama hai, lakini mwanachama ambaye nakipenda chama changu, lakini vile vile kama mwanachama mwanamama ambaye nina historia ndani ya chama hiki, ambaye nimekitumikia kwa uweledi, uadilifu na wivu mkubwa, nami nikaona kwa namna ya kipekee bado ninahitajika kukitumikia chama changu, hasa kupitia baraza la wakina mama. Na nimewiwa kufanya hivi kwa sababu moja tu. Mara zote ndani ya chama hiki toka nimejiunga sijawahi kupata bendera ya moja kwa moja ya kuwakilisha wakina mama, japo nimekuwa na nafasi nyingine ndani ya baraza ambazo kimsingi zilikuwa hazinipi nafasi ya kuwa msemaji wa moja kwa moja wa wakina mama. Kwa hiyo kwa namna ninavyofahamu uwezo wangu ulivyo na kwa namna ya vipawa Mungu alivyonibariki, ninaamini ya kwamba umefika wakati na ni wakati sahihi wa mimi kuingia kwenda kuamsha wakina mama wa Kitanzania, ikiwa ni pamoja na wakina mama ambao wako ndani ya baraza la wanawake wa Chadema. Ninaamini ya kwamba kwa ushirikiano wa viongozi wetu wakuu pamoja na wakina mama ambao mnawaona mbele yenu na wengine wengi ambao hawajaweza kufika eneo hili, na wale wakina mama ambao wana kiu kubwa ya mabadiliko katika nchi hii, tunaweza kushikamana tukaleta mabadiliko ndani ya taifa letu. Kabla sijaendelea sana, ndugu waandishi wa habari na ndugu wanachama wenzangu, nitakuwa mchoyo kama sitatoa shukrani zangu za dhati na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo anaendelea kutujalia uhai, nguvu na kuendelea kutupa neema ya kuweza kujitambua na kuweza kufika kuamua na kusema hadharani kwamba tumeamua kusimama mbele ili tuweze kuwa maaskari kwa niaba ya wengine. Lakini vile vile bila kuisahau familia yangu ambao wamekuwa wakinipa support ya hali na mali, mume wangu mpendwa, watoto wangu, mapacha wangu, wamekuwa wavumilivu sana kwangu. Kama mnavyofahamu, kufanya kazi za siasa sio jambo jepesi, hasa siasa zetu za upinzani. Inakuhitaji uwe na muda wa kutosha, inakuhitaji uwe na nafasi ya kutosha, lakini inakuhitaji uwe na utulivu wa akili. Na utulivu wa akili na kifikra unaanzia kwenye familia. Usipopata baraka za familia, kwa maana kama ni mama upate baraka za mume wako, ushikwe mkono na mume wako, huwezi kuwasimamia wamama. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na haya yote ambayo ninaamini ni baraka kutoka kwa Mungu, ninaamini yapo mambo mengi ambayo sisi kama wanawake tuna kiu nayo, lakini leo hii nitaamua kusema machache ambayo yamenisukuma mimi kufikiri ni kwa nini ninaweza kuwa sehemu ya kuwasaidia wakina mama, lakini vile vile kukisaidia chama kufikia malengo ambayo ni kuchukua dola. Sababu ya kwanza, Wakina mama wenzangu, kwa miaka kadhaa hapa nyuma baraza letu limekuwa likienda kinyonge sana. Pamoja na kazi kubwa ambayo imefanywa na wenzetu, lakini baraza letu ni kati ya baraza ambalo naweza kusema halijafanya vizuri, kwa sababu tunaamini mabaraza haya mawili, baraza la wakina mama na baraza la vijana, ndio mabaraza yanayoweza kukisaidia chama kikaonekana na kikang'aa. Hivyo basi, kama mabaraza yetu yatakosa umoja, kama ndani ya baraza la wanawake hatupati kiunganishi, kama tunakuwa viongozi tutakaoweza kuwagawa wamama, tunaokuwa wabaguzi, wakina mama tusiokuwa waadilifu, tusiosimamia kihalali mali za chama pamoja na mali za wanachama, hatutaweza kuwa viongozi bora. Kwa hiyo basi, pamoja na changamoto nyingine ambazo wakina mama wa baraza hili wamepitia kwa miaka kadhaa, mimi kama mwanachama lakini kijana ambaye nimelelewa kwenye maadili ya Kitanzania, ninaamini ya kwamba yapo mambo ambayo ni kiu ya wakina mama, ikiwa ni pamoja na wakina mama kupata mafunzo bila kubaguliwa. Wakina mama wa baraza letu wanahitaji kupewa mafunzo yanapojitokeza bila kujali huyu mama ni wa level ipi, wa kada ipi, ana elimu au hana elimu. Kwenye baraza hili tunahitaji watu ambao wana lugha za upendo. Tunahitaji kuwa na watu wenye lugha za kuweza kuunganisha watu. Ndugu zangu, vile vile tunahitaji watu wenye hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu utamheshimu kila mmoja, bila kujali una elimu kiasi gani, bila kujali wewe una utajiri wa kiasi gani, bila kujali una nafasi ya kiasi gani. Naomba tusikilizane viongozi wangu. Ukishatambua wewe ni nani katika jamii yetu, una uwezo wa kuwa kiongozi. Kila mtu ni kiongozi, lakini vipawa vya kuongoza ni changamoto nyingine. Kwa hiyo haya machache ambayo nayajaribu kuyataja ni kati ya vitu ambavyo ninaamini chama changu kikinipa ridhaa, ni kati ya vitu ambavyo nitasimama nao kama kipaumbele. Kina mama wenzangu, chama hiki kiliniamini, kimenipa nafasi mbalimbali ndani ya chama. Nimekuwa kwenye nafasi za BAVICHA, nafasi nyingi sana siwezi kuzitaja hapa, lakini kwenye wakina mama pia nimekuwa kiongozi kwa muda kwenye baraza kuanzia ngazi ya jimbo mpaka mkoa, lakini pia ni mjumbe wa baraza kuu mpaka sasa na wawakilisheni kule. Isitoshe, chama hiki kilinipa ridhaa ya kwenda kukiwakilisha kule kwenye bunge letu la Afrika Mashariki, nikiwa ni miongoni mwa watu wachache sana tunaowakilisha Watanzania kule kwenye nchi za Afrika Mashariki ambazo ni nchi 6. Kwa hiyo kwa uwakilishi huo niwahakikishieni kazi niliyokwenda kuifanya kule haikuwa ndogo. Kazi ya kwanza niliyofanya kule, nilikwenda kutafuta fursa mbalimbali, na fursa hizi bado sijajua ni namna gani ninaweza kuzileta ziwafikie wakina mama, kwa sababu sikuwahi kupata anwani. Tunaomba tusikilizane. Sikuwahi kupata anwani rasmi ambayo inanifanya mimi niweze kusema ni wakina nani wako nyuma yangu ninaowakilisha. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo mimi kama mwanachama lakini mwanamama, ninaamini yale yote ambayo nimeyaona ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na mimi kuwa kwenye kamati mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mimi kuwa kwenye kamati mbalimbali kule kwenye jumuiya ambako waliniteua, lakini nyingine nilipendekezwa na nyingine za kuchaguliwa ambazo mpaka sasa ninaendelea kuzihudumu. Ninatamani sana kama nitateuliwa, Niende nikatumie fursa zilizoko kule ambazo mojawapo ni kuwaunganisha wanawake wanaofanya biashara ndogo ndogo za mipakani, ambao nafahamu nyie wengi wenu ni wajasiriamali. Mnahitaji kupata mtu wa kuwaonyesha fursa zilizopo ndani na nje ya nchi. Mnahitaji kupewa fursa ya kuonyeshwa ni nani anaweza kuwashika mkono ili muweze kutoka hapo mlipo. Wakina mama wa Chadema wasipoinuka kiuchumi, msipoinuka kiuchumi, hatutaweza kukisaidia chama. Tumekuwa na changamoto kubwa na tunafahamu baraza letu linaongoza kwa rushwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.